Complex jijini Dar es Salaam. Mnyama Simba Sports Club unasoma ubao unasomeka 2, Pamba Jiji unasoma goli 1. Ndugu yangu Heri.
Wale yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwangu mimi leo kama kawaida yetu Dominika ya 11 mwaka ha. Dominika ya 11 mwaka ha. Nimefarijika, nimefurahi kama kawaida PASI MILIONI. Kwangu mimi leo ni miaka 14, miezi miwili na Jumapili moja kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Leo ni kuwa mashahidi wa Uganda pale Magomeni, kanisa nilobatizwa nikiwa na umri wa mwaka mmoja. Kipindi kile ukikua kuwa ndo unakula mkate wa sia na sembe la kengele tatu. Ndugu yangu, niko vizuri, niko fire, niko moto. Balozi wa Glati, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Pasi nimehesabu pasi 784 leo. Wewe umehesabu pasi
Mwongo, mwongo. Mwongo. Mwongo, umekosea.
Peti, mimi nimehesabu pasi 784.
Umekosea, umekosea.
Labda katika zile dakika 4 za nyongeza ndio hizo pasi zilipigwa, ila sio mwanzo wa machi.
Umekosea.
Tarudi huko Mimi nimehesabu pasi 784.
Ulichelewa kuingia eh? Ulichelewa. Ulichelewa kuingia.
Leo pasi hazikuwa nyingi kivile, pasi leo kwa milioni 750,000. Nashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana technical bench. Na kisa cha pasi leo kupungua milioni 750,000. Pamba leo hakucheza kama alivyocheza kule kwao Mwanza tulivyokwenda. Mwanza walicheza mpira mzuri, mpira wa kupasiana, walikuwa wananyumbulika. Lakini leo Pamba leo walikuwa wanacheza, yani unaweza kusema kama ng'ombe vile. Walikuwa wanacheza kama ng'ombe, mpira mbovu walikuwa wanacheza, wameshindwa kutupa ile ambayo sisi tunahitaji, ile testa, madikodiko mikolonya. Wamecheza mpira wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo kweli kweli, rafu nyingi. Kama waamuzi leo wangesema wachezeshe ile kihalali ile, leo wachezaji wa Pamba watano au sita leo wangekula umeme. Bro, leo mpaka mzungu leo kaingilia kati. Kumeona mzungu leo?
Nimeona watu wametoa.
Mambo ya aibu, waamuzi aibu. Hii ndio inasababisha Afcon waamuzi wetu wanakosekana. Hii ndio inasababisha mpaka mashindano ya kombe la dunia tumekosa hata mwamuzi wa kwenda kuokota mipira. Bro, wabadilike. Yani leo unaona kama kuna kitu walichokuja nacho, yani wametuharibia mpira, lakini ndio football ndio jinsi ilivyo, na hao ndio waamuzi wetu. Na waamuzi mara nyingi wanatumia mpaka VAR kuwasaidia. Ni makosa ya kibinadamu yalikuwa mengi sana. Vinginevyo kama waamuzi wakisema cheze mpira leo Pamba leo tulikuwa tunamdhalilisha. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana wachezaji wangu, technical bench kwa ujumla, tulichokipata alama 3, magoli 2. Aliyokula amekula bro. Nimeenjoy, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Simba yangu ya maziwa na asali, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, ndio hii hapa bro.
Simba Sports Club bila Clatous Chota Chama ni sawa na hakuna kitu ndugu yangu. Inahitajika mpishi apatikane na mpishi mwingine, na mpishi mwenyewe si mwingine ni Clatous Chota Chama.
Chama ni fundi wa mpira na ladha ya mpira. Bila kuwepo Chama nafikiri mwenyewe unakuwa unaiona. Unajua vitu vingine unatakiwa hata kutumia nguvu kubwa sana. Hutaki kuwa bouncer ukabebe chuma la nini.
Uliona ile aliyopitishiwa Libasi?
Unakuona. Bro, nikwambie Chama, hata wale Pamba Jiji baada kuona Pamba kaingia, wakasoma toba ilai. Shughuli shamba basi, shughuli shamba tana na mvua.
Walimwona Chama.
Sasa pale mipasi sasa ndio ikaanza ile. Wewe pale ndio baada ya kuingia Chama sasa wewe ndio ulikuwa pasi umekatisha, ndio pasi zako ulizotaja zile. Kuingia Chama mipasi sasa pale ndio ikaanza kufufuka. Zikapigwa pasi nyingi sana. Bro, yule Chama unajua unaweza ukamsifia mtu afu ukafanya kama kufuru, mimi nakwambia. Yaani uchama huyo, huyu Chama huyu, huyu Chama. Eh bana, aendelee kuishi. Aendelee kuishi, aendelee kutupa burudani. Unajua sisi wengine starehe yetu ni football. Kama wengine starehe yao wakiagiza chipsi, weka tomato, weka chili. Kama rafiki yangu lete mzungu pilipili nyingi. Mbele ya safari inamshinda. Huyo ndio Chama katika football.
Yanahitajika
Bila Chama hakuna football. Uchama, uchama. Tumeenjoy wana Simba, tumefurahi. Target ni alama 3, alama 3 sisi tushazipata. Tuko kwenye ligi, ligi ni marathon. Tumeona Pamba kwa mara ya kwanza wamepanda ndege bwana. Habari unayo? Ujui? Waliwapandisha ndege zile hela, si bora Tanga pelekea mayatima tu rafiki yangu.
na kiasi cha pesa wamepewa kama watapata sare ama ushindi.
Haya basi wakawape hivyo hivyo. Yaani tumewafunga Pamba, yani tumewadhalilisha Pamba, tumemdhalilisha mpaka aliyowatuma akayeelewe. PASI MILIONI aliyosema ndio yale yale. Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Ndio hii hapa Simba ya maziwa na asali.
Goli la Libasse Gueye unasemaje? Na dalili za ubingwa vipi? Majirani jana wamempiga mtu 2-0 pale.
Umesema goli la nani?
La Libasse Gueye.
Usiseme Libasse Gueye, sema Libasse Gueye.
Libasse Gueye kama meno vile una. Sema Libasse Gueye. Yaani unawekea vinakshi nakshi kidogo kama madj vile wanavyoweka vichombo hizi. Bana vipi umetumwa nini? Libasse Gueye. Napongeza sana Libasse Gueye kwa alichokifanya. Quality tuliokuwa nayo hii ndio inadhihirisha kwamba Simba hii ndio ile ya maziwa na asali. Tumefarijika Simba. Tumefarijika sana, tumefarijika mno. Tumeonyesha pamba ukubwa wa Simba ndio huu. Huu ndio ukubwa wa Simba. Na mbio za ubingwa ziko pale pale. Ziko pale pale, haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha kwa Simba hii.
Mpaka ishe. Tumejipanga kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Wana Mbeya, tunakuja Mbeya kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Ngoja tukekeke mambo sawa usiku wa leo. Maana si unajua tarehe kidogo zimekuwa sio rafiki. Ngoja
Saa 8 mchana.
Hiyo ndio Simba. Unajua mnyama Simba siri yake katika asilimia 100, 75 ana struggle kupata kitoweo. Mimi mwenyewe nimefarijika. Ile ya saa 8 mchana nataka tuambie tunamfunga yote. Sasa saa 8 mchana tu. Simba hii hata ukituambia saa 10 usiku kama timu zinavyocheza World Cup vile saa 2 asubuhi tuko tayari. Yaani muda hatutaki mtu alalamike kwamba Simba ndo timu ambayo mchana ichezi saa ngapi. Sisi muda wote tukipangwa tunakwenda.